Ogopa mwanaume. Ukiona mwanaume ana gari, ana nyumba, ana mafanikio makubwa sana afu anakuambia kwamba nipo single, kuwa makini. Simaanishi hakuna mwanaume mwenye mafanikio asiye single, ila itoshe kukuambia kuwa makini. Usipende kuparamia sana wanaume ambao tayari wana mafanikio makubwa huku moyoni ukitegemea ndoa, labda iwe unadanga tu, tutakuelewa. 90% ya wanaume wenye mafanikio makubwa, kuna mwanamke aliyevumilia katika shida na kumfanya afike hapo alipo. Wewe na shida zako, usije ukamwacha mpenzi wako kisa hana mafanikio, ukakimbilia wenye pesa ukitegemea ndoa. Ndugu yangu, ukiingia kichwa kichwa utajikuta mko 70, wote mkiwa mmeahidiwa kuolewa na hakuna hata aliye kwenye ratiba zake za kuolewa. Yaani wewe mwanaume ana pesa, majumba, magari, mali za kutosha, afu cha ajabu kila mnapokutana mnakutania hotelini. Haushtuki tu? Hata kwake anapokaa wewe haupajui na haujawahi kufika. Miezi 9 ya mahusiano kwake hupajui anaishi wapi, kwenye gari na lodge tu, afu yetu tunawaza ndoa atakuoa. My dear sister, you are not serious. Baadaye utasikia nilikuwa mtu ambaye nilikuwa nampenda, bado hatujayamaliza, kwa sasa hatupo sawa. Baadaye unaulizwa kwani shida ilikuwa nini? Mimi nakuuliza kwamba ulianzeje kuwa na hali kama hii kujenga naye mahusiano? Wewe unachukulia poa na kujibu kwamba unampenda na hakuna kitu unachokosa kwa mwanaume huyo. My dear sister, inawezekana mkawa mpo zaidi ya 20, wote mnaambiwa kauli hiyo hiyo moja kwamba mtaolewa. Pengine unaona gari alilonalo, wewe ukajiona umefika Washington DC Marekani, unakaa kama zuzu na hujui lililo mbele yako, na unaanza kuwadharau wanaume wenye ndoto ya kuwa na wewe kisa tu yule ana gari, pesa na mali za kutosha. Tulia nguruwe wewe. Mara mimba pa utawekwa. Ukipewa ndio utahangaika kutaka kupelekwa kwao, na mwanaume anakutuliza kwa maneno mengi. Tulia tu, nitalea mimba hiyo, nitakufungulia biashara. Yaani wewe unakuwa na maisha makavu ya kuumia kichwa kila siku kwa kusikiliza uongo mpya na hofu ya kufanyiwa mabaya na mwanamke wake wa halali ambaye mwanzoni haukuwa ukimjua. Wakati ulikuwa na uwezo wa kuwa na mwanaume wako ambaye mtapanga na kupanga kwa kufa raha na kujitawala. Waliozoea kudanga hapa wao hawatanielewa. Ila ngoja, umri ukizidi kwenda, bila shaka wengi wataelewa na tutazidi kuelewana. Mwanaume yeye hazeeki, lakini wewe utaachwa. Kuna wengine nao wenye tamaa ya magari yawaingia kila mwaka wakichukuliwa huku wanapokaa ni nyumba za kupanga. Kuna wengine wanasoma hostel kama hostel za Mabibo chuo kikuu Dar es Salaam na uhasibu, watakalia hayo magari na kupelekwa kila kiwanja, watapelekwa kila hoteli ya kifahari, wataahidiwa ahadi za kutosha na wao wenyewe kuendelea kujiita strong woman. Kumbe hukutaka kuwa makini leo. Ngoja nikwambie dada yangu kipenzi, kama unajiona una uzuri wako, basi jua kuna mwanaume wa maisha ya kati anatamani akikupata ni ndoa, na atajituma kadri yoyote ile kusaka pesa mpaka we mwenyewe utashangaa hata umetajirikaje. Ogopa mwanaume usiyemjua, huyo huyo ambaye hana kitu, ambao unaishi naye maisha ya kawaida. Huyo ndiye atakayekusaidia na ndiye atakayekupa jina zuri la maisha yako yote. Ishi maisha ya kuridhika na usiwe ukiongozwa na tamaa za mwili, kwa kuwa tamaa zipo na zitapita, lakini wewe utaishi milele. Asante.